Kwanza naomba nikushukuru sana kuruhusu hoja hii ijadiliwe na Bunge, Mheshimiwa Spika, lakini naipongeza serikali kwa hatua ambayo kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu alifanya kujadili kuangalia namna ya kupunguza shida ya mafuta Tanzania. Mheshimiwa Spika, mimi hoja yangu wakati nimesimama naomba mwongozo wako wakati ule ilikuwa ni hoja hii kwa kunipa nafasi ya kuchangia, maana yake sitarudia tena kusimama, itakuwa imekufa. Lakini mambo yafuatayo, moja ni kwamba Mheshimiwa Spika, bei imepanda ya mafuta. Na bei hizi kuna mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii inaendelea na wananchi wamepata mkanganyiko. Kama sisi kwa mfano, nchi kama Zambia, ukiangalia bei ambayo unauza kule Zambia diesel kule shilingi 2470. Lakini tunajua wengi mizigo yao wanapitisha kwetu hapa. Lakini sisi hapa shilingi diesel Tanzania imetangazwa bei ya euro ni zaidi ya shilingi 3000 na kitu. Lakini watu wameenda mbali zaidi kuangalia mpaka Msumbiji kule Maputo bei ikoje. Wamezungumza pia bei ya mafuta kule Zanzibar na wanajaribu pia kutugawa. Kwa hiyo ni jambo ambalo Mheshimiwa Spika, serikali lazima ichukue hatua za dharura. Kwa sababu kwa mfano mimi natoka Tarime vijijini. Kuna hoja imezungumzwa kwamba Mheshimiwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameweka ruzuku shilingi bilioni 850 hivi au zaidi. Lakini Wakenya wakati wa shida ya mafuta kule Kenya walipiga foleni kule Tarime mpaka hapa Kirumi kuja Musoma kuchukua mafuta. Baada ya Mheshimiwa Rais wa Kenya kuweka ruzuku kwenye mafuta ndani ya nchi yao. Kwa wale ambao wanabeza kwamba ruzuku haitasaidia, sio kweli, itasaidia sana kuondoa kero kwa wananchi. Itasaidia sana. Na lazima tukubaliane Mheshimiwa Spika kwamba sasa hivi kwa mfano nadhani wiki iliyopita walitangaza kupandisha bei ya nauli kwa mabasi. Sasa bei imepanda jana, tutarajie kwamba kesho kesho kutwa wenye mabasi watapandisha bei kwa sababu mafuta yamepanda na wanayo hoja ya kuzungumza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jambo hili kwa kweli ni jambo muhimu kweli serikali kuchukua hatua. Na hatua ya kwanza ni kwamba serikali iangalie namna ya kuweza kuongeza ruzuku ili kupunguza bei. La pili ni kupunguza zile tozo ambazo bei zinapanda duniani kote, lakini bei zipo kwenye individual countries kwa sababu ya kodi ambazo wameziweka. Kwa hiyo kama serikali, kama nchi, tukae chini tuangalie ni kitu gani kifanyike kupunguza ukali wa maisha kwa wananchi wetu. Na wananchi waona namna yote ile, wanaangalia serikali yao Chama cha Mapinduzi yenye huruma, sikivu, iondoe uchungu wa maisha na ukali ule, ili waendelee kuishi kwa raha katika serikali yao ambayo wanaipenda sana. Mheshimiwa Spika, mimi naunga mkono hoja. Tunatarajia kwa hatua ambayo serikali imechukua jana kwa pamoja, wasikae vikao virefu, watu wanaendelea kuumia, maneno mengi mtaani, waje na suluhu ya dharura ya kusaidia Watanzania ili maisha yaendelee. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Kirua.
Mheshimiwa.